Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wadau na wabobezi wa elimu wanahitaji maktaba kama moyo ama kitu muhimu sana katika swala zima la elimu.
Ukitaka kujua ubora wa chuo chochote kile, nenda maktaba.
Maarifa yanapatikana katika vitabu.
Taarifa za kimasomo tunazipata wapi? Kwa hiyo mambo tunazipata kwenye maktaba baada ya kusoma.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaona maktaba ndiyo moyo wa taaluma.
Nimefunga safari mpaka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutembelea maktaba kubwa, maktaba mpya, maktaba ya kisasa ambayo imezinduliwa hivi karibuni. Tunaambiwa kuna mengi ambayo yapo katika maktaba hii ni tofauti na maktaba zingine zote, na leo nimekuja kutembelea hapa tuone ni kitu gani kikubwa na cha tofauti kipo ndani ya maktaba hii. Karibu katika safari hii.
Tuna uwezo sasa wa kupata vitabu vya kielektroniki kwa sababu tumejiunganisha na wasambazaji wa machapisho hayo ya kielektroniki. Kwa hiyo safari hii tutakuwa tunapata vitabu, hata wanafunzi wa digrii za kwanza watapata fursa ya kupata machapisho ya kimtandao ambayo mara nyingi wanayahitaji sana. Badala ya kupata kitabu kilichochapishwa, anaweza akapata machapisho hayo kwa njia ya kimtandao kwa urahisi zaidi. Anaweza akadownload, akasave, akaondoka nayo akaenda kusomea kokote anakoenda. Ukaaji kitu kingine ambayo wa wanafunzi kwenye jengo lenyewe wako comfortable sana, kwa sababu kuna samani za kisasa, wanaweza wakakaa vizuri. Kuna mwanga wa kutosha kutokana na madirisha yalivyo, yani setup ya jengo lenyewe. Lakini ungepata nafasi ya kutembelea mapema, ungeweza kuona kabisa hichi ninachokiongea, ukaweza kushuhudia. Lakini pia tuna eneo pekee la kujisomea wanafunzi, wanaweza wakaingia tu, wakaingia na mabegi bila restriction yoyote, wakaingia pale wakasoma, baadaye wakatoka wakaenda zao.
Hii idara inaitwa acquisition, ni idara ambayo tunapokea vitabu vilivyonunuliwa donation. Kwa sasa hivi tunavyoendelea hapa tumepokea vitabu kwa ajili ya maktaba yetu mpya na tunaendelea kuviprocess. Tunavifungua, tunavihakiki. Baada ya hapo tutafanya process zingine za kawaida za kila librarian. Tutagonga mihuri, tutawekea security na vitaenda kwenye idara zingine kwa ajili ya maandalizi mengine kwa matumizi ya wanafunzi.
Eneo hili kama unavyoliona limetengwa maalum kwa wale wenzetu ambao wanatumia sigara, kwamba haruhusiwi kuvuta sigara akiwa ndani ya maktaba, kwa sababu kuna vifaa maalum vikishahisi tu harufu ya moto basi vinaweza kapiga kelele au kwa alarm zikalia, alafu ukakuta kwamba maji yanatoka kwa ajili ya kuzima moto, ikifikiriwa kwamba labda jengo linataka kuungua. Kwa hiyo tumetengewa vifaa maalum au sehemu maalum ambako mtu akihisi kuvuta sigara basi anakuja anapumzika hapa na anavuta sigara yake, akimaliza anaingia ndani kuendelea na usomaji wake. Katika kuzingatia ujenzi wa jengo hili, wajenzi wetu ambao ni wa China wamefikiria vile vile walemavu, na utakavyoona hapa kuna sehemu ambapo mlemavu akija kama anatumia wheelchair, kuna njia yake maalum imewekwa hapa ambapo anaweza kushuka, na kuna vyoo hapa ambavyo vimewekwa kwa ajili ya walemavu. Kwa hiyo anaweza kashuka na wheelchair akazunguka akaingia kwenye choo chake ambacho kimetengwa kwa ajili ya ulemavu wake. Lakini vile vile kuna vyoo vingine ambavyo ni vya watu wa kawaida. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ndugu zetu katika ujenzi walizingatia swala la walemavu. Eneo hili Limetengwa rasmi kwa ajili ya mapumziko. Wakati wa fulani wanafunzi wanaposubiri kuingia madarasani wanaweza wakakaa hapa wakapumzika kusubiri kuingia kwenye vipindi vyao. Lakini vile vile pamoja na kupumzika, ni sehemu ambayo wanafunzi wanaweza wakapata wifi, yani wakatumia simu zao hizi smartphone, kwa sababu kuna wifi ambayo ipo inatambulika na password tumeshawapa. Kwa hiyo wanaweza kukaa hapa badala tu ya kupiga story nyingine, wanaweza wakatumia mitandao ya simu zao na wakapata materials kutoka kwenye simu zao kutokana na haja ambayo wanayo katika kutumia matumizi hayo ya simu zao.
Mtazamaji wa MCL Digital, kama unavyojionea, hii ni sehemu ndogo, unaweza kusema ni sehemu ndogo ya eneo kubwa la maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunaona kwamba ina maeneo mengi sana, lakini hii ni sehemu ndogo ambayo inahusisha ukumbi wa mikutano. Kama unavyojionea jengo lenyewe jinsi lilivyo. Kule tunaona wanafunzi waendelea na shughuli zingine, na hapa ni sehemu ya mapokezi. Mapokezi, ukiwa unakuja kwenye mkutano unakutana na mapokezi. Tukielekea kwenye eneo lenyewe ambalo ndio ukumbi wa mikutano, ukumbi wa kimataifa kama ulivyokuwa kumbi zingine za kimataifa, nao pia ni ukumbi wa kimataifa.
Mikutano mbalimbali inaweza ikafanyikia katika maktaba hii kutoka kwa kiwango cha kimataifa, kwa sababu tuna facilities mbalimbali za tehama zinazosaidia mawasiliano kwa njia ya picha. Kuna vyombo vya sauti kwenye huo ukumbi, lakini pia tuna sehemu ya kufanya tafsiri, translation, kwa lugha nne tofauti. Kwa hiyo hiyo peke yake inaipa upekee maktaba hii.
Kwa majina naitwa Dickens Dominic, ni library assistant katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chumba hiki ni chumba kinachodili na masuala ya kompyuta, kinaitwa ebooks. Kinasaidia wanafunzi katika kusearch material mbalimbali, ambapo wanaweza kujipatia nakala na vitabu mbalimbali vilivyokuwa katika website mbalimbali ambazo zimekuwa subscribed na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kuna takriban ya kompyuta 160 ambazo zipo humu katika kichumba, tunaweza kuwahudumia wanafunzi 160 kwa mara moja.
Idara hii ni idara ya sayansi na uhandisi. Kuna mchanganyiko wa vitabu vya mathematics au hisabati, kuna fizikia, kuna kemia, kuna biolojia. Ni mchanganyiko wa vitabu vya sayansi. Kama unavyofahamu, sayansi ina mchanganyiko wa masomo mengi. Kwa hiyo wanafunzi wote wote wanaotoka kwenye hizi ndaki za sayansi na uhandisi wanatumia vitabu hivi kama unavyoona. Kwa mfano hiki hapa ni physical chemistry. Kwa hiyo wanafunzi wanaotoka kwenye idara ya chemistry wakija maktaba hii huwa wanatumia vitabu hivi. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa vitabu vya sayansi kwa ujumla. Mwanafunzi anaweza kutumia machapisho haya ambayo tunaita physical document, lakini vile vile anaweza akatumia e-books, electronic materials, kwa sababu vitabu hivi vinaweza vikapatikana kwenye njia ya mtandao zaidi, au mtu akaamua kuomba mimi nasoma physical document ambayo ni kitabu halisi.
Moja ya kitu ambacho kinatutofautisha wanafunzi wote duniani, ukweli wa mambo si kuwepo tu shuleni, bali ni wingi wa taarifa za kimasomo tulizonazo. Sasa taarifa za kimasomo tunazipata wapi? Kweli wa mambo tunazipata kwenye maktaba baada ya kusoma. Maktaba hii ni nzuri, kwanza ukiingia ndani inavutia, ina kompyuta, ina viti vizuri, sehemu za kusomea nzuri, air condition nzuri, kiasi kwamba mtu anapata mudi ya kusoma wakati wote.
Katika hii library kuna vitabu vingi sana. Pia kuna vitu kama kuna mitandao ambayo inaweza kutusaidia katika kusoma na nilia katika kusoma. Pia mfano kuna wifi, pia kuna vitabu vingi. Kwa kupitia hivyo vitabu pamoja na mitandao ambayo inapatikana hapa, kwa tunaweza kusoma vizuri katika hichi chuo cha Dar es Salaam.
Ni fursa nzuri sana kwangu mimi kama mwanafunzi wa mwaka wa tatu kuweza kuongeza kiwango cha ufaulu, kwa sababu mimi kama mwanafunzi Mara nyingi mazingira ndio yanachangia mimi niweze kufaulu kwa kiwango gani, na kama asili ya masomo ya chuo kikuu, mara nyingi mwanafunzi daima anatakiwa atumie utashi wake, japo ni kwa kutafuta maarifa kutoka kwa watu mbalimbali, na maarifa yanapatikana katika vitabu, na hivyo mimi imekuwa ni motisha kwangu.
Tunapata vitabu ambavyo vinaendana na masomo yetu, tofauti na ile labda ya zamani kidogo kulikuwa na upungufu wa vitabu, vitabu vilikuwa ni vya zamani, lakini sasa hivi tunaona kuna vitabu vipya vinasaidia wanafunzi kusoma. Sehemu za discussion ziko nzuri, sehemu za kupumzika kama unavyoona hapa nyuma kuna sehemu nzuri za kupumzika, mandhari nzuri, imetulia kabisa. Kwa kweli tunashukuru kwa kutufungulia library hii nzuri sana.
Natumai mpenzi mtazamaji umejifunza mengi kupitia safari hii niliyokupitisha leo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, katika maktaba kuu, maktaba ambayo inatajwa kwa ubora, inasifika kuwa ni maktaba ya kisasa zaidi katika nchi za Afrika. Mpaka wakati mwingine, Elizabeth Edward, MCL Digital, Dar es Salaam.